Kwa hivyo tunaanza kwa tashbihi, na unajua vizuri tashbihi ni kule kufananisha. Unafananisha kitu na kingine kwa kutumia viunganishi, na viunganishi ambavyo unatumia ni kama mithili ya, sawa na, ja au kama. Kwa hivyo unanipa mfano wa tashbihi katika Nguu za Jadi na unanisomea, unanipa, unanyosha mkono, unaniambia tashbihi, unatueleza ukurasa na unatusomea
Lau kama angalijua aliko, angaliomba jua atokomee kabisa katika uso wa dunia. Wazo hili lilipomjia alishtuka na kuwaza, kwa nini? Hajawahi hata siku moja kumwazia binadamu yeyote maovu, sembuse mumewe, mtu aliyekuwa mwandani wake wa karibu, aliyemfariji na kumkinga dhidi ya manyanyaso kazini, akamhifadhi na kumtunza. Katika mawazo yake alilikemea wazo hilo, lakini kila alipolikemea ndivyo alivyorudi kwa nguvu zaidi kuijaza nafsi yake. Wazo sasa likamtaka asimtie mumewe akilini tena, amsahau kama vile mtoto anavyosahau titi la mamaye. Alipofikia hatua hii, alijikuta akitetemeka sana. Alitetemeka kama aliyemwagiwa maji ya barafu. Kitete kikamvaa.
vizuri. Kwa hivyo jambo la kwanza hapa alimsahau kama vile mtoto anasahau mama, alikuwa anataka amsahau Mrima, si ni Magwasha? Pia alitetemeka kama aliyemwagiwa maji ya barafu. Kwanza hapa alikuwa wapi? Si ni pale kanisani? Kwa hivyo kwanza kulikuwa na baridi. Na jambo la pili alitetemeka kwa sababu ya wazo la kuanza kuwazia kufanya nini? Kumsahau mumewe, si ndio? Jambo hilo lilimfadhaisha. Ukurasa wa pili twende, bado alimhitaji. Haya, hiyo
Alifumba macho akaomba. Alimwomba Mungu amwepushe mabaya kokote alikokuwa mumewe. Alimwomba asiruhusu mauti au hatari yoyote kumkaribia. Bado alimhitaji hata ingawa alimtupa kama tambara bovu. Wanawe pia walimhitaji. Bora awe baba mtu tu, wamwite baba. Alipofumbua macho, alivitazama vitu vilivyokuwa mbele yake. Hii ndiyo iliyokuwa milki yake na wanawe, majeruhi wa jamii, fakiri wa kuomba wapita njia. Mangwasha aliwatupia tena wanawe macho. Machozi yalianza kumtiririka njia mbili. Aliwaza jinsi atakavyowasilisha siku hiyo ya Mungu.
vizuri. Kwa hivyo hapa alisema alimuhitaji hata ingawa anasema yeye Magwasha anasema kuwa anamhitaji nani? Mrima. Anasema kuwa anamhitaji Mrima hata ikiwa Mrima mwenyewe amemtupa, si hajui mahali yuko sasa. Anasema anamhitaji kwa sababu watoto wao wanahitaji nani? Baba, si ndio? Baba mtu wanahitaji tu baba, hata ingawaje hafanyi chochote, si ndio? Ukurasa wa tatu, huku macho yakiangaza.
Huku macho yakiangaza.
Hiyo haya. Vyeti.
Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Angalau vingeweza kumhakikishia ajira kwenye siku za usoni iwapo Chifu Mshabaha angeamua kumtimua kazini. Aliendelea kuvisaka lakini hakuviona. Mwishowe aliamua kuukunguta mkoba huo na kumwaga vyote vilivyomo. Kulikuwa na bahasha moja kubwa iliyosheheneza karatasi za kila aina. Zingine zilikuwa zimepigwa manjano kwa kuwemo mle
Vizuri. Kwa hivyo hapa alikuwa anatafuta nini? Barua zake za kazi, si ndio? Alikuwa anatafuta barua zake za kazi, na alitafuta barua hizo polepole, si alitafuta? Alitafuta polepole kama mtu ambaye anatafuta irizi. Irizi si unajua ni irizi zinawekwa mtoto mkononi, si ndio? Ndio sisemwe. Haya, ukurasa huo wa tatu, Mrima mwenyewe alikuwa akishamtema kama masuo.
Alipokuwa akifanya hivyo, alishtuka kuona bahasha moja dogo nyeupe. Bahasha hiyo ilikuwa imetiwa gundi na kufungwa barabara. Ilihifadhi barua ndani. Barua hiyo iliandikwa jina na anwani ya mumewe. Hakuwa amewahi kuifungua wala kuisoma. Alishangaa bahasha hiyo iliingia vipi mle ndani. Kwa nini Mrima aweke barua yake ndani ya mkoba wake bila kuisoma? Au alisahau alipokwenda zake uhamishoni? Na ilitoka wapi hasa? Mangwasha aliamua kuifungua bahasha hiyo. Liwe liwalo, potelea mbali hata kama haikuwa yake. Mrima mwenyewe alikuwa ameshamtema kama masuo. Barua ile ina maana gani kwake sasa hata akiisoma? Alijaribu kuitanua ili gundi iachilie ule upeto wa juu wa bahasha, lakini wapi? Gundi ilikazana kumsumbua hadi akaamua kuirarua raruraru bahasha ili mradi aifikie ile barua. Alikuwa mwangalifu asirarue hata hiyo barua aliyotamani sana kuisoma. Aliichomoa akaona ilikunjwa peto tatu. Aliikunjua huku mikono ikitetemeka. Vidole vilijaa jasho kwa shauku ya kutaka kujua yaliyoandikwa. Iliandikwa kwa wino mweusi uliokoza.
Vizuri. Kwa hivyo hapa yeye hapa wakati alikuwa anasema Mrima amempotea, si amemwacha? Amemwacha. Kwa hivyo hapa hakuwa anajali barua kama imeandikiwa nani, Mrima, si ndio? Alitaka kuisoma. Kwa hivyo hapa ilikuwa inaonyesha kuwa Mangwasha mwenyewe alikuwa hajali tena. Hajali tena kuhusu nani? Mrima. Ndio maana hata anasoma barua yake. Haya, nyeupe pepe mithili ya theluji, ukurasa 16.
Mrima alikuwa akizuru afisi ya chifu kila wakati kutokana na kazi yake. Ni hapa alipokutana na Mangwasha kwa mara ya kwanza. Aliinukia kumpenda sana msichana huyu ambaye pia alikuwa karimu na mchapakazi. Aghalabu walikutana kwenye mkahawa mmoja maarufu uliojulikana kama Mpenda Bure. Mkahawa huu ulimilikiwa na mzee mmoja mfanyabiashara tajiri aliyeitwa Sagilu. Huyu alikuwa rafiki mkubwa wa Mtemi Lesulia. Kutokana na urafiki shadidi huo wao, Mtemi Lesulia alimfanya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo. Mtu anapomtazama, kitu cha kwanza kuona ni sharafa la ndevu nyeupe pepepe mithili ya theluji. Sagilu alikuwa na tabia ya kubadilika badilika kama lulu. Wakati mwingine
Haya, rudi nyuma kidogo, sentensi tatu kabla mahali umetaja nyeupe mithili ya theluji. Sentensi mbili kabla. Anza mahali ulianza basi.
Mrima alikuwa akizuru afisi ya chifu Wakati kutokana na kazi yake. Ni hapa alipokutana na Mangwasha kwa mara ya kwanza. Aliibukia kumpenda sana msichana huyu ambaye pia alikuwa karimu na mchapakazi. Aghalabu walikutana kwenye mkahawa mmoja maarufu uliojulikana kama Mpenda Bure. Mkahawa huu ulimilikiwa na mzee mmoja mfanyabiashara tajiri aliyeitwa Sagilu. Huyu alikuwa rafiki mkubwa wa Mtemi Lesulia. Kutokana na urafiki shadidi huu wao, Mtemi Lesulia alimfanya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo. Mtu anapomtazama, kitu cha kwanza kuona ni sharafu ya ndevu nyeupe pepepe mithili ya theluji. Sagilu alikuwa na tabia ya kubadilika badilika kama lumbu. Wakati mwingine alionekana mtanashati na mwingi wa bashasha. Wakati mwingine alijaa kiburi na majigambo huku akiwadharau wengine hasa maskini. Alikuwa katili kwa wale waliokinzana naye kibiashara. Alijaa ukiritimba na hakutaka wengine wampiku kwa lolote. Kwa wale waliomshinda kwa werevu, aliwafanyia hila, mizungu na visanga hata kuwafilisi kabisa kibiashara. Hata hivyo, kuna wale waliompiku kwa mengine kama vile busara ya maisha.
Tufike pale. Kwa hivyo ni nini kiko nyeupe mithili ya theluji? Eh? Ndevu za nani? Sagilu, kuonyesha kuwa ana nini? Ana umri mpevu, si ndio? Anaendelea kuzeeka. Pia tunaelezewa tabia yake ilibadilika kama lumbu inabadilika, kwa sababu wakati mwingine ana maringo, wakati mwingine si ana bashasha, ana furaha, wakati mwingine ana tabia gani? Kuna tabia tatu ambayo tumeelezwa. Ni katili, vizuri, ni katili. Twende ukurasa 19. Tokea hapo Mrima alimwambaa mzee huyo kama upele.